Subscribe, like Radio 360.
E bwana, show za usajili zinaendelea kwenye soka la Bongo. Vilabu vya Simba na Yanga bado vipo sokoni kutafuta maingizo ambayo yatakuja kuboresha vikosi vyao kwenye dirisha hili dogo. Mara nyingi huwa ni dirisha gumu sana sana sana, kwa sababu wachezaji wengi unaowataka kutoka hapa wengi wanakuwa kwenye mikataba na timu zao tofauti na dirisha kubwa. Kwa hiyo usajili huu wa dirisha dogo ni usajili ambao lazima viongozi watumie nguvu kubwa sana kuwapata wachezaji wazuri. Sasa taarifa ni ikufikie mtazamaji na msikilizaji wa Radio 360 ni kwamba mazungumzo baina ya klabu ya Young Africans na klabu ya Radomiak Radom kutokea kule nchini Poland juu ya kumsajili mshambuliaji wao raia wa Angola, huyu si mwingine bali ni Laurindo Dilson Maria Aurelio almaarufu kama Depu. Basi mazungumzo yanaelekea pazuri kabisa, yaani mazungumzo yanakwenda vizuri, na Depu ni chaguo la kocha wa Young Africans na Young Africa wanatarajia kukamilisha usajili huo kabla ya kukamilika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kule Zanzibar, ambapo Yanga wataanza kutimua vumbi. Mazungumzo yanaendelea vizuri na kocha wa Yanga ndio ambaye anapushi usajili huu na usajili utakamilika kabla ya Kombe la Mapinduzi, yani ni muda mchache katika siku kadhaa hivi. Na Depu bwana, usisahau amewahi kutumikia vilabu vikubwa vya pale Angola kabla ya sasa kukipiga kule Radomiak Radom ya Poland. Amewahi kukipiga kwenye klabu ya Petro de Luanda ya pale Angola na Sagrada Esperanca. Sasa usajili huu ni usajili ambao kama Depu atafanikiwa kushuka pale Jangwani, hii ni wazi sasa Depu anakuja kuiongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga. Sisi kama Radio 360 tutakupa kila update inayoendelea kumuhusu mshambuliaji huyu ambaye ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana wa Angola, lakini pia ni mshambuliaji ambaye kama Yanga itampata, tunaamini sio wale washambuliaji wa kubahatisha. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Utakapokuwa umesubscribe, basi kila mahala unaendelea kupata taarifa, unaendelea kupata notification zile kwamba habari imeshapakiwa kutoka hapa Radio 360. Hii ni taarifa ya Depu. Taarifa zingine zinakuja kwa umakini baada ya kuzifanyia utafiti na kuzichunguza. Radio 360, we are on, muda wote tuko nawe.